Hili ni pumzisho la Mungu kutoka kwa Pasta Andegunyu. Limekuja nyumbani kwako kukwambia kuhusu siri inayohusu vema ya familia yako. Popote pale ulipo, bila shaka umeumbwa na Mungu, umetokana na Mungu, wewe umefanyika na Mungu, na umefanyika na Mungu kwa jambo moja tu: umtumikie, uwe msaidizi wake yeye aliyekufanya, uwe mtumwa, mtumishi wake yeye kwa kila unachokifanya, unachokitenda, iwe ni usaidizi wa ufalme wake yeye Mungu aliyekuumba, aliyekufanya. Na bila shaka Mungu anapenda, anataka kutumikiwa kama yeye anavyotaka. Mungu anapenda kutawala kama jinsi yeye anavyotaka. Ndio maana wewe uliyefanyika na Mungu, wewe uliyeumbwa na Mungu, popote pale ulipo, haukuumbwa na kubakizwa hivyo kwa jinsi hiyo ulivyo, bali umeumbwa ukapewa uweza wa kuzaa na kuongezeka kwa utumishi wako, utumwa wako, wa kufanyika kwako kama unavyotaka kwa Mungu kutaka pale alipo umtumikie. Mungu hakukuacha tu kwa jinsi ulivyo. Amekwambia nenda kazae na kuongezeka katika utumishi huo wa kufanyika kwako, na umtumikie sawasawa na mapenzi ya kutaka kwake pale yeye alipo kwa kuonekana kwake. Mungu ni mmoja. Akitaka kuonekana mbinguni, anakufanya wewe uwe wa mbinguni na umtumikie papo hapo. Akitaka kuonekana katika muonekano wa duniani, amekufanya nawe uzae na kuongezeka katika utumishi wa duniani na umtumikie hapo hapo ukiwa duniani. Ametaka akiwa katika muonekano wa familia yako umtumikie na kukufanya nawe uwe umezaa na kuongezeka kwa utumwa au utumishi wako, umsaidie akiwa katika muonekano wa familia hiyo kwa kufanyika kwako uwepo katika familia hiyo. Akiwa katika muonekano wa utoto kwa mapenzi ya kutaka kwake, umtumikie kwa kuzaa na kuongezeka, kwa kufanyika baba kwenye familia hiyo, kwa kufanyika mama kwa mtoto huyo, umtumikie. Akipenda kuwa katika muonekano wa baba, amekutaka uzae na kuongezeka kwa utumishi huo, ufanyike kuwa mtoto katika baba huyo na umtumikie ukiwa mtoto.
Akitaka kuwa katika muonekano wa mama, muonekano wa mwanamume, amekufanya uzae na kuongezeka, uwe ufanyike mwanamke na kuwa hapo katika utumishi wa kumtumikia mwanamume. Akitaka kuwa katika mwanamke, uzae na kuongezeka, wewe hapo ulipo uliye mtumishi na kufanyika mwanamume, umtumikie huyo mwanamke. Akitaka kuwa mke, amekufanya uzae na kuongezeka wewe uliye mwanamume, na uwe mke uwe mume, kwa kufanyika kwako umtumikie pale pale huyo mke aliyekufanya. Akitaka kuwa katika muonekano wa mume, amekufanya uzae na kuongezeka kwa kufanyika mke, umtumikie huyo mume aliyekufanya. Ndio. Akitaka kufanyika katika muonekano, akitaka kuwa katika muonekano wa wanyama wako, amekufanya mtu, amekufanya wewe umtumikie katika muonekano huo yeye alionao pale ulipo. Uwatumikie wanyama wako, uwasaidie wanyama wako. Akitaka kuwa katika ofisi yako, kila kimoja kwa kuonekana kwake, ametaka uzae na kuongezeka kwa utumishi huo, uzae na kuongezeka kwa utumishi huo, umtumikie pale alipo kwa kufanyika kwako daktari, kwa kufanyika kwako mwasibu, kwa kufanyika kwako hivyo, kwa jinsi ya kuitwa kwako popote pale ulipo, upo hapo umtumikie. Ndio maana amekufanya umuone na umtumikie. Kwa hiyo katika familia yako, wewe baba umezaa na kuongezeka katika utumishi wako, utumwa wako, kama vile ulivyokuwa mtoto kwa baba yako. Baba yako hakutaka kuwa tu baba, bali akataka kuwa katika muonekano wa ndugu yako, kaka yako. Umtumikie kwa kufanyika kwako wewe mdogo, umtumikie pale akiwa kaka. Ni utumwa wako, utumishi wako, wa kuumbwa kwako, wa kuonekana kwako, umezaa na kuongezeka na ukamtumikia Mungu aliye mmoja katika muonekano, kwa jinsi yeye anavyotaka umtumikie. Mungu ni wa kwako, baba yako ni wa kwako wewe. Haijalishi mko wangapi kwenye familia hiyo na kuonekana mko watoto wengi, kumbuka baba ni wa kwako, na hao wengine ndugu zako wamekufanya kaka, wamekufanya mdogo mtu, umtumikie, uwatumikie kwa jinsi wewe walivyokutaka. Ni baba katika raha ya kutaka kwake wewe mtu umtumikie, na pale yupo katika mwonekano wa kaka, mtumikie kama kaka yako, mtumikie akiwa dada yako, umtumikie akiwa baba yako, umtumikie akiwa mama yako, amtumikie akiwa mtoto wako, akiwa mume wako, akiwa mke wako, kwa jinsi ya vile anavyotaka hapo hapo umtumikie kwa jinsi hiyo. Hampo wengi katika kufanyika kwako. Umefanyika mtoto na baba yako kwa jinsi hiyo peke yako, na wewe umtumikie. Umefanyika mdogo mtu na huyo kaka yako au dada yako, na huyo hapo ulipo umtumikie kwa jinsi hiyo hiyo ulivyofanyika. Ndivyo Mungu anataka umtumikie kwa jinsi anavyotaka yeye. Ndio maana nawe hapo popote pale ulipo umepewa kuzaa na kuongezeka kwa utumishi huu, kwa utumwa huu wa kufanyika kwako, kwa kuwa ndio raha yako katika kumtumikia Mungu, katika kumtumikia Mungu kwa jinsi vile anavyotaka kwenye familia yako. Baba, katika mwonekano wa baba umtumikie ukiwa mtoto wa pekee. Hakuna mwingine aliye msaidizi wako wa kumtumikia baba yako, mama yako, mke wako, mume wako, mtoto wako, bali ni wewe pekee. Kwa jinsi hiyo uliowekwa umtumikie peke yako. Akiongezeka mtoto katika mama yako, katika mke wako, hayupo kukusaidia kumtumikia mke wako, bali ameongezeka, umeongezeka katika kuzaa kwako, umtumikie mtoto wako. Mungu katika muonekano kama anavyotaka wa mtoto wako, wewe uwe baba kwake. Kwa hiyo hakuna mtumwa mtumishi mwingine aliyefanyika na Mungu isipokuwa wewe peke yako, kwa jinsi vile vile Mungu anavyotaka. Nawe umezaa na kuongezeka kwa utumishi wako, utumwa wako, popote pale ulipo, kwa jinsi hiyo ya kufanyika kwako. Kwa baba wewe ni mtoto wa pekee, kwa mama wewe ni mtoto wa pekee, kwa kaka yako wewe ni mdogo wa pekee, kwa dada yako wewe ni kaka wa pekee, kwa yoyote pale wewe ni wa pekee pale ulipo katika familia hiyo uliopewa uitumikie sawasawa na mapenzi ya kutaka kwake. Basi ndivyo ilivyo ulivyonifanya mtumishi, kwa jinsi hiyo nikutumikie. Umetoa mali zote unifanye mtumishi, umetoa dhahabu zote, umetoa kila kitu unifanye wa taifa lako, wa familia yako, wa kanda yako, wa dunia, katika neno ulilo nalo, popote pale kwa kunisikiliza kwako, popote pale kwa uwepo, kwa kuisikia sauti hii, umenifanya kwa gharama zozote nikutumikie, na nipo kukutumikia, nipo kukusaidia kwa jinsi vyovyote wewe unavyotaka. Kwa hiyo ninakupatia pumzisho la kuhitaji kwako. Wewe mgonjwa, umenifanya ili nije nikutumikie, nikupe uzima wako. Chukua uzima wako, nimekupa uponyaji wako, nimekupa muujiza wako. Popote pale ulipo, wewe uliye maskini, ukasema hapo hiyo kazi labda haina kipato, Nimekupa muujiza wa kipato kwenye kazi hiyo ulionayo. Umetoa kila kitu ili kunifanya mtumishi wako, nije hapo nikutumikie. Pokea muujiza wa kipato chako kwenye biashara yako hiyo hiyo. Pokea mafanikio, pokea uzazi wako, pokea utajiri wako, pokea kazi yako, pokea watoto wako, pokea mke wako, pokea mume wako, pokea amani ya ndoa yako, pokea amani ya familia yako, pokea amani ya taifa lako, pokea amani ya nchi yako, pokea amani ya dunia ulionayo, pokea amani ya kanisa lako, pokea amani ya popote pale ulipo. Nimekupatia pumzisho la kuhitaji kwako. Pokea pumzisho la hitaji lako la chochote nimekupatia cha kutaka kwako. Pokea pumzi yako wewe uliye hospitalini hapo umelala. Nimekupa pumzi yako. Nyanyuka. Uliyekuwa mifupa yako imevunjika kwa ajili ya kunifanya mtumishi wako, nimekupa mifupa yako mipya ya kunifanya kwako. Nimekupa mifupa yako mipya. Nyanyuka. Uliyekuwa una kidonda hakiponi, kwa kunifanya kwako nije nikupe uponyaji wa hapo hapo wa muujiza wako. Umepona kidonda chako. HIV, kansa, sukari, vyovyote kwa jinsi hapo, nimekupa uponyaji wako katika mashamba yako. Nimekupa mazao yako, haijalishi umelima kiasi gani, ila kwa kuwa umemfanya mtumishi wako pasta huyo wa pumzisho la Mungu Andy Gunyu kuja nyumbani kwako, kwa kumfanya kwako, nimekupatia chochote cha hitaji lako, kwa kuwa umenifanya nikupatie. Pokea pumzisho hili na raha ya pumzisho hili ya uwepo wako popote pale ulipo, kwa kuwa wewe ndiye uliye vema ya familia yako, na popote pale umetimiza vema au usaidizi katika familia yako, kwenye ndoa yako, nyumba yako, biashara yako, kazi yako, mume wako, mke wako, watoto wako, iwe pamoja nawe popote pale ulipo.